Na mtazamaji wa Jugo Media, kwa bashasha na kwa furaha tele na kwa karibu nyingi, bila ya kubisha hodi, ninakukaribisha sana sana tena sana katika kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunapata habari kwa ufupi bila kuchoka kutoka katika magazeti yetu ya Kanisa Katoliki, nikimaanisha gazeti la Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu. Magazeti haya yanapatikana huko parokiani kwako kwa gharama ya shilingi 1000 tu. Lakini mimi basi nakujuza kwa ufupi, wewe unaweza ukapata magazeti haya kuweza kuyasoma kwa urefu, kujua nini kimejiri katika magazeti haya ya Tumaini Letu pamoja na Kiongozi. Basi nikukaribishe sana uweze kuungana nami. Najua hatukuonana kwa kipindi kifupi, lakini ni katika majukumu ya kitume. Basi nikukaribishe sana leo tuweze kushiriki kwa pamoja. Uko nami, uko katika mikono salama katika magazeti haya, tuendelee kuwa pamoja. Na magazeti leo yametaradadi kwa kipindi kirefu hatujaonana, lakini naona mambo ni mazuri kweli kweli. Basi tuongozwe na gazeti la Kiongozi, nikianza na kurasa za mbele. Habari kubwa kabisa inasema Rais Tek, kilichotusukuma kutoa tamko ni utaifa wetu. Anasema tunao wajibu wa kulinda rasilimali za nchi kama wananchi. Habari inatoka ukurasa wa 4. Lakini pia nikiendelea kutoka ukurasa wa 4 huo huo, habari nyingine inasema misa maalum kufanyika Kigoma baada ya Frateli Melchiori aliyekuwa ametekwa kuachiwa huru. Lakini pia ukurasa wa 5, viongozi wa dini wanao wajibu kukemea na kuonya mabaya ya watawala wanasiasa. Huku habari nyingine kutoka ukurasa wa 3 ikisema Askofu Kinyaia atahadharisha usafirishaji wasichana wa kazi za ndani mijini. Lakini pia nikamilishe na habari kurasa za mbele na kapicha kakapo hapa, lakini pia na habari inayosema karibu Tanga. Naona hapa kuna picha ya kanisa kuu la jimboni Tanga, lakini pia picha ya askofu mteule baba yetu Padri Thomas Kiangio ipo hapa pembeni, amevaa mavazi ya kiaskofu, amependeza kweli kweli. Lakini pia na ujumbe unaosema Septemba 3 mwaka huu askofu mteule Padri Thomas Kiangio anawekwa wakfu na kusimikwa kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Tanga. Nikukumbushe tu leo ni Septemba 2, kesho ni Septemba 3. Tutakuwa pamoja pale katika jimbo la Tanga kushuhudia mubashara kabisa kutoka ndani ya Jugo Media usimikwaji huo wa askofu mpya wa jimbo la Tanga. Tunawapongeza sana wanatanga, tunajua hatujafikia bado siku ya kesho, lakini tunaendelea kuwapongeza. Najua maandalizi yanaendelea pale ndani ya jimbo la Tanga. Jugo Media timu imeshawasili pale kwa ajili ya kuandaa mitambo. Kwa hiyo tutakuwa hapa hapa ndani ya Jugo Media, matukio yote yatakayojiri katika viwanja vile vya jimbo la Tanga tutavipata hapa ndani ya Jugo Media. Kwa hiyo nikusihi tuendelea kuandaa bando, kesho mambo ni mazuri zaidi. Na basi hii inahitimisha kurasa za mbele gazeti la Kiongozi. Na basi tupitie pitie ndani nako katika kurasa za ndani gazeti la Kiongozi ukurasa wa 3, habari inasema naamini parokia ya Nzuguni kumradhi, waamini parokia ya Nzuguni kujenga nyumba ya mapadri ghorofa 5. Hizi ghorofa 5 zimenishtua ndio maana nikakosea. Lakini waamini bwana wa parokia ya Nzuguni wao wamejenga nyumba ya mapadri yenye ghorofa 5. Yaani wewe mwenyewe huko mjitafakari parokia yenu hapo hapo unaposali hapo mkipiga ghorofa zenu 5 kwa ajili ya mapadri. Kuna namna kwanza inampendeza Mungu na kuwapendeza wao mapadri pia, wanaona kazi wanayoifanya, juhudi wanazoendelea kuziwekeza za kuokoa nafsi na roho za waamini zinazaa matunda. Yaani hawa kuwapongeza tu haitoshi. Sijui ni nini cha kufanya, itabidi twende siku moja tuwatembelee hawa waamini wa parokia Nzuguni kwenda kujionea. Na hii ni kutoa ni moyo, ni kweli kabisa, si kwamba wao wanachimba migodi huko, hapana. Huu ni moyo wao wa majitoleo ambao wako nao, wameamua kuwajengea mababa zao wa kiimani nyumba ya ghorofa 5. Tunawapongeza sana sana, lakini pia nasi tunapaswa kujifunza kutoka kwao. Naam, nikiendelea basi ukurasa wa 5, habari inasema Askofu Msimbe, watawa ishini nadhiri zenu. Huu ni wito kwa watawa kutoka kwa askofu wa jimbo Katoliki la Morogoro, Mhashamu Lazarus Msimbe, anawataka watawa kuishi nadhiri zao. Lakini basi niendelee na ukurasa wa 8, makala inayosema yasemavyo mafundisho ya kanisa kuhusu msingi na madhumuni ya jamii ya kisiasa. Lakini ukurasa wa 9, makala ikisema CRS Tech kuja na mwongozo wa malezi kwa watoto. Bora huu wafikie wazazi ili nao wapate kujifunza mawili matatu. Siku hizi sisi wazazi vijana vijana tumekuwa na mengi kweli kweli.
Lakini basi nikamilishe kurasa za ndani gazeti la Kiongozi na makala kutoka ukurasa wa 13 inayosema miaka 125 ya uinjilishaji jimboni Iringa kuanzia mwaka 1896 hadi kufika mwaka 2023. Tunawapongeza sana wana Iringa kule kwa baba yetu Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania mstaafu Askofu Mhashamu Tarcisius Ngalalekumtwa. Wao wanatimiza miaka 125 ya uinjilishaji. Tunaendelea kuwapongeza sana kwa uimara wa jimbo lenu, ndugu zangu wa Hehe, ndugu zangu wa Bena, wote tunawapongeza sana, kamwene sana huko. Mungu aendelee kuwabariki. Na basi niliweke kando gazeti la Kiongozi na gazeti la Tumaini Letu kunako kurasa za mbele. Naanza na habari kubwa kabisa inayosema miaka 33 ziara ya Papa Tanzania. Anasema historia iandikwe, ni uwekaji alama Jangwani, da Luhuiko Songea na Kawekamo Mwanza. Haya ni baadhi ya maeneo ambayo aliyapitia Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipokuja miaka hiyo na sasa anatimiza miaka 33 ya kumbukumbu yake. Baadhi ya waamini ambao walikuwepo jana katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu walipata fursa ya kuweza kuona kile kiti ambacho kilikaliwa na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipofika hapa Tanzania, na wakapata nafasi ya kwenda hata kukigusa walau, kwenda kusali pale, kuomba. Ilikuwa ni wakati mzuri sana kwao, lakini basi nasi hata huko tulipo tunayo nafasi ya kuweza kuendelea kusali, kuomba, kumuombea, kutumia jina lake kwa kuwa yeye ni mtakatifu kwa sasa. Tuendelee kuomba sana na tuendelee kukumbuka pia historia hiyo iliyoachwa. Sisi wengine hatukuwepo, lakini leo tunayo nafasi ya kuweza basi kuona vitu kama hivyo, historia, kile kiti alichokalia, lakini kule Kawekamo mahali alipofikia, basi anakuwa ni mambo mazuri. Na habari inatoka ukurasa wa 8. Nikiendelea basi ukurasa wa 4, habari nyingine inasema rais akiingia kifua tamko la maaskofu. Huyu ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mhashamu Gervas Nyaisonga. Lakini ukurasa wa pili, jimbo la Tanga lapata askofu mzawa, tunawapongeza sana. Lakini ukurasa wa 3, habari inasema tamko la maaskofu Katoliki kupinga mkataba wa DP World, habari kutoka ukurasa wa 3. Sasa turejee kwenye kurasa za ndani gazeti la Tumaini Letu, na nikianza ukurasa wa pili, habari inasema kuchomoka kwa shetani kunahitaji nguvu ya Mungu, na haya yamesemwa na askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Henry Mchamungu. Baba yetu anatuambia kuchomoka kwa shetani kunahitaji nguvu ya Mungu. Sasa kuna watu wapo kwa shetani bado wanatumia nguvu ya shetani kutaka kuchomoka kwa shetani. Haya yamesemwa na askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Henry Mchamungu, kuchomoka kwa shetani kunahitaji nguvu ya Mungu. Libebe hili. Basi tuendelee ukurasa wa 4, habari nyingine inasema waka waitwa kupinga ukatili. Lakini habari nyingine ikisema WAWATA watia fora Visiga watoa milioni 285. Naomba niirudie kwa mara ya pili, WAWATA watia fora Visiga watoa milioni 285. Na naomba niirudie tena kwa mara ya tatu, WAWATA watia fora Visiga watoa milioni 285. Daima mara zote tunapoongelea kuhusu WAWATA, nadhani hata wewe mtazamaji unakuwa unapata picha, yani picha inayokuja kichwani. Hata mimi nikisikia mtu anasema WAWATA, picha inayokuja kichwani ni picha ya jeshi kubwa. Hata kama nikikutana na WAWATA mmoja ama wawili, lakini picha ninayopata ni kubwa sana. Daima mama zetu wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana sana sana, na si kwamba wao ni wana pesa sana, si kwamba wana uwezo sana, hapana, lakini ni ile nature tu ya kina mama kuwa watu wa kujali daima. Mama zetu asanteni sana kwa kuonyesha kujali. Milioni 285 si kiwango kidogo, na hawa ni WAWATA wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam walivyoenda kutembelea pale Visiga. Tunaendelea kuwapongeza sana, hatuna cha kuwapa, tunaendelea kuwaombea sana mama zetu. Mchango mlionao ni mkubwa sana kwa kanisa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kila alipotoa, Mwenyezi Mungu amzidishie. Basi niendelee ukurasa wa 5. Habari pia inasema Mungu huivisha wito wa upendo. Huyu ni padri, ni paroko wa parokia Mtakatifu Yakobo Mtume Mabwepande, Padri Thomas Mtei. Lakini pia habari nyingine ikisema padri, waleeni watoto vyema mkumbukwe. Huu ni wito kwenu wazazi, mwalee watoto wenu vyema ili baadaye nao wapate nafasi ya kuweza kuwakumbuka. Lakini serikali yaonya wamiliki wa vituo vya watoto. Habari kutoka ukurasa wa 5.
Sasa twende kwenye habari kutoka mataifa mbalimbali. Ukurasa wa 6 nasema waonywa kuacha kufikiria mali na fedha, habari kutoka Lila nchini Uganda. Lakini jumuiya kumradhi, naomba niirudie. Jumuiya za ipaisha Injili Livingstone, habari kutoka Livingstone nchini Zambia. Lakini kanisa Ghana lapinga uamuzi wa ECOWAS, habari kutoka Accra nchini Ghana. Lakini habari kwa ufupi ni Cardinal Parolin ashusha baraka, habari kutoka Rumbek pale nchini Sudani ya Kusini. Na nihitimishe na habari kutoka Abuja nchini Nigeria inayosema wamisionari waliotekwa wapatikana wakiwa hai. Na niendelee kurasa za ndani gazeti la Tumaini Letu, na nikiendelea hapa kwenye ukurasa wa 14, habari inasema ni makala inayosema miaka 33 baada ya ziara ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Papa Tanzania. Zipo historia hapa na baadhi ya picha, zile picha za rangi zile zinaonekana hapa bwana. Picha za rangi rangi hivi ambazo hazina rangi kama za sasa hizi unazoziona hapa. Nimevalia koti jeusi. Hii ulikuwa unamuona tu Papa na nguo nyeupe, lakini yeye mwenyewe ni mweusi japokuwa ni mweupe. Basi unaweza kupata katika makala ya ukurasa wa 14 katika gazeti la Tumaini Letu. Lakini basi nihitimishe kurasa za ndani gazeti la Tumaini Letu na makala ya watakatifu inayosema mwenye heri Gabriel Mikaeli, mfia dini aliyefungwa nyororo na kudhalilishwa. Hiyo inahitimisha kurasa za mbele na za ndani gazeti la Tumaini Letu pamoja na Kiongozi. Turejee kwenye kurasa za michezo na burudani. Na nikiongozwa na gazeti la Kiongozi kunako kurasa za michezo na burudani, habari inasema Dynamo El Merreikh na bao la ugenini dhidi ya Simba na Yanga. Hapa ninawaona makocha wa Simba na kocha wa Yanga. Wote wametulia hapa, wamevalia jezi zao vizuri kabisa. Sijajua kulani. Namuona Robertinho hapa mtaalam ametulia. Tunasubiri tuone atakayojili huko mbeleni. Yanga wale wazee wa 5G na wasalimu popote mlipo. Naona mambo si mabaya. Ngoja tuendelee huko mbele, tutaona kama yaliyomo yamo. Na basi nihitimishe kurasa michezo na burudani gazeti la Kiongozi na habari inayosema kocha TS Galaxy ajipa pressure. Kocha anajipa pressure mwenyewe, sasa sijui wachezaji wanakuwa katika hali gani. Na basi niendelee kwenye kurasa za michezo na burudani katika gazeti la Tumaini Letu, na habari kubwa kabisa inasema Azam FC yapishana na mamilioni. Azam FC sijajua tatizo liko wapi, kikosi kizuri kipo sasa hivi pale katikati kunaye Fosali. Yupo Fosali pale kutoka klabu ya Yanga. Alisema tutamuona katika mechi ya ngao ya Hisani dhidi ya Yanga, lakini bado hatukumuona. Lakini hata katika hizi mechi zinazoendelea bado hatumuoni. Sijajua shida iko wapi kwake Faisal Salim Feitoto. Mimi sijui, labda wewe mwenzangu unajua, lakini tuyaache hayo. Lakini nihitimishe kurasa za michezo na burudani gazeti la Tumaini Letu na habari inayosema Samatta hajashuka kiwango. Hii inahitimisha kabisa kurasa za michezo na burudani. Samatta hajashuka kiwango, na tumeona tayari timu yetu ya taifa imeshaondoka kwa ajili ya kwenda kwenye michuano huko, na naye pia ni miongoni mwa waliosafiri na kikosi. Kwa hiyo tutaona kama kweli ameshuka kiwango ama bado anaendelea kupiga mwingi. Basi ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti siku ya leo. Nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kuungana nami kuanzia mwanzo hadi kufika tamati ya kipindi cha Kanisa Magazetini. Kwa kipindi kifupi hatukuwa pamoja, lakini ni kutokana na changamoto mbalimbali na maandalizi ya mambo mazuri ambayo yanaendelea hapa ndani ya Jugo Media. Kwa hiyo usichoke, endelea kuwa nasi, endelea kubaki nasi, mambo mazuri yaja. Usitake kuondoka mapema. Wanasemaga anayecheka mwisho ndiye anayecheka sana. Kwa hiyo usitake kutukimbia mapema, tuendelee kubaki kwa pamoja kuendeleza gurudumu hili la utume. Basi nikushukuru sana na pia nikukumbushe tu kuwa unayo nafasi ya kuendelea kutegemeza Jugo Media kwa chochote utakachobarikiwa. Mungu atakuzidishia na kukuongezea pale unapopunguza. Basi nikusihi sana uendelee kufuatilia Jugo Media. Nikukumbushe tu kuwa pia tutakuwa mubashara kabisa kutoka pale nchini Rwanda. Hii ninakunongoneza, ninakudokezea tu kwa ufupi timu ya vijana ya YCS kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam na kutoka sehemu nyingine tofauti tofauti wamesafiri siku ya jana usiku tarehe 1 na wanataraji kuwasili pale Rwanda Kibeho, ambapo watakuwa na ziara yao ya kitume kwenda kujifunza mambo mbalimbali, kwenda kutembelea maeneo mbalimbali, kujifunza vitu mbalimbali. Vijana wamejitoa umo umo, Tumeunganika nao. Kwa hiyo nikusii sana uendelee kuungana nasi, tutakuwa mubashara kwa siku hizi 10 mpaka tarehe 11 ambapo tarejea katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo nikusii sana uendelee kubaki nasi, lakini pia nikukumbushe kesho Septemba 3 tutakuwa katika viwanja vya jimbo la Tanga. Tunashuhudia live kabisa, mubashara kabisa kusimikwa kwa askofu wa jimbo kuu jimbo Katoliki la Tanga. Kwa hiyo nikusihi uendelee kubaki nasi, maaskofu wote watakuwa pale, mababa zetu wote watakuwa pale, na Jugo Media pia nasi tutakuwa pale. Endelea kuandaa bando, kama linakwisha kwisha hilo hakikisha unaweka la kutosha, kesho tuweze kuwa pamoja katika viwanja vya jimbo kuu la Tanga. Basi tunaendelea kuwapongeza wanatanga, nikupongeze nawe mtazamaji ambaye umeendelea kufuatilia Jugo Media, kufuatilia kipindi cha Kanisa Magazetini. Nikushukuru sana kwa kuwa nami Dismas Moses, nyuma ya kamera ni director Alex Edmundi. Nikushukuru sana, nikukaribishe kesho katika kusimikwa askofu, lakini tukutane tena wiki ijayo katika kipindi cha Kanisa Magazetini.